Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kuomba Mungu tuanze ibada.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kuomba Mungu tuanze ibada.
Mimi ndio bosi, lakini hakujawa bosi wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima fanya marekebisho, lazima tufanye marekebisho ili siku moja tulisi katika ule ufalme wa Bwana, ili siku moja roho zetu zikalazwe mahali pema peponi. Roho zitakazolazwa mahali pema peponi ni roho zilizomkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kifungo chetu cha pili ambacho kinasema mwanadamu yeyote yule msoka wose wali bene walobotwa na machana chake suku chabula manga tachabula manga chake suku chania nalonge Biblia imo yote ndani bo zimejaa taabu. Alafu siku zinazojaa taabu wewe ndio unazijisahau sahau kwayo. Nisomee Ayubu. Somea Ayubu 14 mstari ule wa kwanza hadi wa pili yake.
Ayubu sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza hadi ule wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. 2. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen.
Amen. Hicho ni kifungo chetu cha pili ambacho kinatukumbusha kujiandikisha katika familia ya Mungu, ni kwa sababu siku zetu za kuishi hapa duniani sio nyingi, nazo zinafupishwa, nazo zinalinganishwa na ua. Ua anapochanua asubuhi, kufika mchana anakauka, jioni yake anaanguka. Na ndivyo ilivyo maisha yetu wanadamu. Ndiyo maana nipigilie msumari ya kwamba kakio kasikudanganye, kasikudanganye hapo kakio kakuona kwamba wewe msoka au una msoka. Na kwa sababu tu mavumbi, ni lazima tujisalimishe katika familia ya Bwana. Ni lazima tukae tufanye mahesabu ya kwamba nitakapolalia mkono nitaingia kwenye familia gani, nitakuwa ni mgeni wa nani. Lazima hayo mambo yanaandaliwa ungali na akili zako zote timamu. Na bado kama una akili zako timamu, ukishindwa kufanya maamuzi, hakuna salia mtumwa, anasema wale wenzetu, hamna cha salia mtume, hakitakuwepo. Ni lazima mwenyewe ufanye mahesabu, ni lazima mwenyewe nifanye mahesabu, ili siku ile utakapolalia mkono ujue kwamba utakuwa mgeni wa nani, na nani akukaribishe, na nani akutafutie kiti ukae, na nani akuwekee mahali pa kukaa, kwa sababu umefanya mahesabu mapema. Tofauti na hapo, watumishi wa Bwana, tulikuwa na somo letu linatuambia kwamba kujiandikisha kuwa familia ya Mungu kabla hujalalia mkono ndiyo sahihi, na tukasema ya kwamba usitegemee maombi ya kusema kwamba ilaze roho hii mahali pema peponi, labda itakuwa msaada kwako. Hakuna msaada.
Msaada bado upo, ungali mzima, ndipo msaada unapatikana, na Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.
Amen.
Amen. Hongera kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya pombe zako we kaka, familia yenu wala hesabiki tena we dada. Sababu ya mama wako dada kwenye familia yenu wala hesabiki tena we dada. Uliambiwa sio poa, uliambiwa sio poa kama kijana ulivyo, vitendo vya aibu mbele ya wenzio, ukaona si vema yale uliyoshauriwa, matokeo yake ndo haya. Sema uliambiwa sio poa, uliambiwa sio poa kama kijana ulivyo, vitendo vya aibu mbele ya wenzio, ukaona si vema yale uliyoshauriwa, matokeo yake ndo haya. Apendaye mwenye kichwa chake ndivyo anyolewavyo. We dada, ulishauriwa mengi sana ukusikia, uliyajimwagia mwenyewe, sasa baridi ya nini we kaka? Kila siku wewe ukivaa fashion yako unadangadanga mitaani we dada. Kila siku wewe ukirudi kwa mume wako na wazazi wako we dada. Ulifikiri dunia utaimaliza mwenyewe dada.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi sadaka hizi mikononi mwako. Bariki wote walionyoosha mikono yao na wale ambao hawakuweza kupata, Bwana uwawezeshe ili siku nyingine waweze kutoa. Na kazi ambayo itakayofanyika kwa sadaka hii ibarikiwe na kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu kwa neno la Mungu. Baada ya familia watakuwa wajomba mtu. Baada ya wajomba mtu watakuwa wadogo zake na marehemu. Ningilikuwa ninasema na wanaanza kuchomoka moja kwa moja ili tugomboe muda.
Asante. Huyu mzee amelipa zile pesa kwa shilingi 2000.
Amen.
Tuwatu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu.
Wajomba mtu.
Tuendelee mbele mbele, tukashinde majaribu, twapiga vita imani, tuvumilie.
Wajomba mtu wakiwa wanasogea, wadogo zake na marehemu wajiandae. Wadogo zake na marehemu. Wadogo zake na marehemu. Baada ya ndugu wadogo zake na marehemu, ndugu wa mke watakaribia. Ndugu wa mke. Ndugu wa mke. Ndugu wa mke wa marehemu. Baada ya ndugu za mke, taita mke wa marehemu na watoto wake. Mke wa marehemu na watoto wake atajiandaa. Mke wa marehemu anajiandaa, walimu pia wanajiandaa. Mke wa marehemu. Baada ya marafiki wa marehemu itakuwa ni kijiji kutoka Erene, watu wa kijiji cha Erene. Baada ya marafiki, watu wa kijiji cha Erene. Watu wa kijiji cha Ade na cha Ane wajiandae. Kijiji cha Ae wajiandae. Village ya Ae. Ae. Baada ya namba 35. Village ya Ae, kanisa litakuwa limepigwa picha nalo. Kanisa. Mke wa marehemu. Naamini kwamba tumefika mwisho wa ibada yetu. Acha nimpatie nafasi kidogo Dezone wa zone ya kwanza kwa neno fupi. Karibu Dezone.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe ambao nahitaji nitolee wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu. Tuna masikitiko makubwa sana pale tunapokuwa kwenye misiba yetu.
Wakati tulipoanza umetukubali, ibada limeenda vizuri na sasa tumefika ukingoni. Baba yetu, bado kunasalia mambo mengine ambao watu wataendelea pale malaloni kwa ajili ya kumalizia zoezi hili. Tunakualika tena Mungu wetu, uonekane kati yetu, ututangulie katika yote atakayotuhusisha. Onekana Baba yetu, Roho wako Mtakatifu atawale kila jambo. Tunaamini kwako wewe ambaye uko Mungu usiyeshindwa, Mungu unayeweza, Mungu unayetupenda. Uko Mungu ambaye unatushindia. Amani yako inayodumu iendelee pamoja na sote kupitia jina la Yesu. Amen.
Leta msalaba kwanza, waisha pandisha msalaba tujashukuru.
Kama na ulizia kwa zaidi ile
Dadangu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.